Ila nilikuwa na kitu kimoja ambacho nilikuwa nahitaji kukwambia. Dadangu Nyanjige anakupenda sana. Nahitaji uendelee kuwa naye kama mlivyokuwa zamani tu.
Ndiena, kumbuka kwamba Nyanjige ni mkatae asiende kwenye ngoma. Asiende kushiriki kwenye ngoma zile. Lakini Nyanjige alikaidi, alienda kushiriki. Laiti angeolewa na mtoto mfalme ingekuwaje? Angekuwa malkia yeye ingekuwaje?
Ni kweli unachokisema, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga iwe hivyo. Laiti kama angepanga iwe hivyo, basi angechaguliwa. Na mpaka hakuchaguliwa, anabaki kuwa wa kwako Mwamnono. Msamehe kwa sababu kila binadamu anatenda makosa. Endelea kuwa na dadangu. Nafahamu fika kwamba dadangu anakupenda sana. Nawe pia unampenda sana. Kwa hiyo kuwa naye tu.
Ndiena, mbona unajishangaa mwenyewe?
Sielewi hii pete imetoka wapi.
Ah, Ndiena, acha utani bwana. Wewe pete hapo si umevaa mwenyewe hapo.
Ah, mimi sijavaa pete.
Ndiena, umesahau pete umevaa mwenyewe hii.
Mimi sijavaa pete. Sikuwa na pete mimi mkononi.
Jamii ndio na matatizo, tena na mawazo. Punguza mawazo Ndiena.
Unachosema ni kweli, lakini mawazo ya kusema.
Ndiena.
Usiogope, hiyo pete nimekuvisha mimi mama yako. Nilikwambia kuwa wewe utakuwa malkia na utakuwa ndio mkombozi wa kijiji.
Naomba usijivue mwanangu.
Hiyo ndio nguzo yako. Chochote kibaya kitachokukuta, hiyo ndio itakayokusaidia.
Mbona unashangaa shangaa?
Hii pete kumbe amenivalisha mama. Wakati nimegeuka huku, alikuwa ni mama yangu amenitokea.
We, mama yako wapi kutokea mama? Nimekaa mimi na wewe unasema mama.
Ni kweli Mwamnono, wewe huwezi kumuona, ila mimi ndiye niliyemuona na ndiye aliyenivalisha hii pete.
Ndiye, labda nikushauri, naomba upunguze mawazo.
Afadhali tumekuona. Unajua utawala wa babako sasa hivi unatupa shida sana kijijini. Ufalme tunatambua fika kama unataka kuja kwako, lakini kamwe hautafika kwako. Na kama utafika kwako, kijiji kizima kitawaka moto. Tena basi ujue wazi huyo Ndiena tunaye sisi mikononi mwetu, na kamwe hatakuwa nawe tena.
Ni kweli. Na kwa taarifa yako sasa, wazee wote wa kijiji hiki walipata faraja sana ndani ya mioyo yao walivyomuona Ndiena akiamua kuondoka mbio kutoka kwenye zile ngoma. Na kinachofuata sasa, ufalme lazima tuhakikishe tunapigana kiume, unahama katika ukoo wenu.
Mnajidanganya. Huu ufalme upo ndani ya ukoo wetu na hautotoka katika ukoo wetu. Sawa? Na kama baba mfalme, basi mimi lazima nikae kwenye kiti cha ufalme. Ninafahamu nina nguvu nyingi sana za kuweza kufanya nikakaa katika kiti cha baba. Na hata siku moja msidanganye huko kijijini kwenu mkaja kutaka ufalme hapa. Huo ni utakuwa ni ujinga. Mimi ndiyo mfalme na Ndiena ndiyo atakuwa malkia wa ufalme hapa. Haiwezekani. Nyinyi hamtothubutu hata siku moja. Na huyo Ndiena nitamtafuta sehemu yoyote, awe mvunguni ama amejificha wapi, nitampata. Si kunguni yoyote, mende yoyote, ama nyau yoyote, ama mbwa kuja kuchukua hii himaya. Ina vitu vingi sana, siwezi kuacha kijingajinga. Kuna dhahabu, kuna almasi na vitu kibao ndani ya himaya hii. Eti muipate nyie? Hiyo haiwezekani.
Hata siku moja kaepe taarifa, haiwezekani.
Sisi tunakwenda, lakini kaa utambue kwamba kitu ambacho tutakufanyia ni kitu ambacho hutokaa ukisahau katika maisha yako.
Sijategemea nyinyi hamfahamu taarifa hii iliyotokea hapa kijijini. Nimepata taarifa kutoka kwa Ndiena mwenyewe. Waliomtendea vibaya kule porini ni walinzi wangu wenyewe, Mbochokela na mwenzake. Sasa nyinyi mlikuwa wapi kupata taarifa wakati nyinyi ndio wakuu wa walinzi hapa? Nawauliza sasa basi, kwa sababu nyinyi ni wajinga na hamna akili, ninasema Ndiena ndiye atakayekuwa mke wa mwanangu. Alafu sasa Ndiena ndiye atakayekuwa malkia wa kijiji chote hiki. Nasema mnakamata Mbochokela na mwenzake, nenda kakamate haraka. Tembea!
Malkia.
Kwa nini mnaiba?
Naomba tusamehe Malkia.
Nawauliza tena, kwa nini mnaiba?
Njaa tu Malkia.
Njaa eh? Njaa eh? Hivi nyinyi hamna uwezo wa kutafuta vya kwenu?
Tunayo.
Eh?
Tunao.
Kwa nini mnaiba? Walinzi, adhabu ni ile ile. Kila mwizi lazima akatwe kiganja chake cha mkono. Wapelekeni katika kisiki cha kifo kaadhibiwe haraka. Pumbavu.
Twende. Twende.
Hivi kwa nini nahukumu? Kwa nini nahukumu vifo vya watu? Kwa nini nahukumu watu wanateseka? Ee Mungu samehe. Si hukumu mimi binafsi kama napenda. Mungu, mimi sio maamuzi yangu.
Mbona unalia hapa? Na pia uko peke yako.
Kichwa kinaniuma sana.
Pole sana. Pole sana.
Haitoshi, mvua inanyesha, basi twende nyumbani.
Hivi kwa nini huu mti unakuwa na matunda madogo madogo sana?
Ndo alivyo, lakini ni mtamu.
Eti naomba nichumie lile pale. Hilo hapo. Na hilo hapo chini. Hilo kidogo kubwa.
Haya.
Na hilo hapo.
Haya, haina shida.
Hilo
Malkia. Haya hapa.
Hayo yanatosha. Yanatosha hayo mawili.
Malkia mtukufu, Malkia wa himaya ya Mfalme Mwaki, tumekuja tukukamate na tukutie katika himaya yetu kuanzia sasa.
Nipeleke kwenye maa yenu?
Ndio.
Nikafanya nini kwenye maa yenu?
Utajua huko huko.
Na nyinyi vijakazi, mwende mkawaambia wakubwa zenu kwamba tumemkamata Malkia na bado tutakuja huko huko kwenye ngome yenu. Tutakachokifanya mtakijua.
Kamanda,
Twende.
Subiri.
twende.
Subiri kwanza.
Twende.
Na sasa niacheni bwana, mnanipeleka subiri.
Hakuna cha kusubiri wewe. Mshauri wa Mfalme Mwaki, karibu.
Kamwene.
Kamwene.
Kamwene. Nimewaletea taarifa kwamba mfalume ametoroka, amekimbilia msituni baada ya pete yake alikuwa anaitegemea kupotea katika mazingira ya utatanishi. Hivyo amekimbilia msituni. Sawa jamani, nikuja kuwapeni taarifa hiyo tu.
Tunashukuru.
Sasa mimi ngoja nirudi basi.
Sikiliza. Sasa tunachokiomba wewe tuwe pamoja.
Ndio
Kiapo chetu sisi
Na ibaki kuwa siri yetu.
Tuko pamoja.
Asante.
Mwacha wapi?
Wacha mbali sana.
Basi twende.